Yes, hujambo na habari za wakati huu mwanamichezo mwenzangu, karibu sana kwenye Kipyenga cha Mwisho. Hapa ndio mahali pekee Afrika Mashariki na Kati ambapo tunakupitisha kukuondoka kasi kwenye matukio kadha wa kadha ambayo yamejitokeza kunako Ligi Kuu ya Kabumbu Tanzania Bara na matukio yote ambayo yanahusisha mchezo wa mpira wa miguu. Kwenye makosa tutapitisha mstari ambapo tutaweka mambo sawasawa na walipopatia waamuzi basi tutawapongeza na kuwapigia makofi. Naye kualika mimi ni Hassan Ahmed. Kama ambavyo imekuwa ada, tutakuwa na Osman Kazi hapa, atakuwa na kazi kubwa kweli kweli, Mr. Pilato kutupitisha kwenye matukio yote ambayo atakuwa na ukakasi, kutunyoosha na kujua kile ambacho kilistahiki kutokea kwa nyakati ambazo pengine waamuzi watakuwa wameteleza kwa namna moja ama nyingine. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, tukirejea hapa Mr. Kiki atakuwepo, atakuwa sanjari kabisa na wewe na mimi, mzee wa Sako kwa Bako ama mzee wa Chacha Wizo. Yes, na kwa sasa tumerejea tena na mwalika moja kwa moja VAR ya Bongo Osman Kazi. Kipyenga cha mwisho cha kwanza kabisa, ni furaha iliyoje kufungua nawe kwenye kipyenga cha leo cha kwanza kabisa kwenye kipyenga cha mwisho. Mambo yanasemaje?
Alhamdulillah. Salama kaka.
Niko vizuri, karibu sana.
Kuanzia leo labda
Ndio.
nikwambie tu.
Ambia ndugu.
Kuna yule mtu mmoja mbishi mbishi tulikuwa naye hapa ambaye alikuwa anajaribu kunitoa jasho, Ahmed Ali, amenitoroka.
Ndio. Tumia neno msemaji wa Simba. Sio mtu mmoja mbishi mbishi.
Kwangu mimi mtu mbishi mbishi tu yule.
Hapana, ni msemaji wa machampioni.
Sasa ubishi wake aende msemaji wa machampioni.
Machampioni.
Lakini Sheikh, huko mimi sitaki kuingia. Ila kwenye kipenga yule alikuwa mtu mbishi mbishi. Sasa naomba,
Tunatoa neno mtu mbishi mbishi, tunaweka msemaji wa machampioni wa nchi hii.
lakini mimi nimesikia ni manager wa mkuu wa idara Sasa mkuu wa idara ndo anakuwa msemaji?
Ndiye mkuu wa idara ya habari na mawasiliano. Ndio. Ndio, ndio.
Okay.
Ndio.
Sawa Sheikh. Asante kwa darasa.
Vipi shekhe?
Salama kabisa.
Ulijua ni mhamasishaji. Leo nina bahati.
Naam.
Wakati tunakwenda kufunga mwaka, nilikuwepo kwenye kipyenga cha mwisho cha kufungia mwaka, na tunaianza episode nyingine tena, ni ya kwanza kwa mwaka huu. Ni fahari iliyoje na ni furaha kubwa sana kuwa kwenye historia ya kufungua kipyenga cha mwisho cha kwanza tu siku ya leo
Kwa mwaka 2022.
22.
Au si?
Hapo najua wanafunzi wakirudi shule watakuwa wanakosea kosea sana.
Sasa Hassan, hebu naomba tukubaliane kitu moja.
Ndio.
Mr. Pilato, Mr. Kiki, VR ya Bongo.
Ndio.
Hebu nichagulie jina moja.
Utakuwa VAR ya Bongo tu. Inatosha hiyo.
Ipi?
VAR ya Bongo.
Jamani, kuanzia leo mimi naomba nitambulike kwa jina langu rasmi,
Ndio.
VAR ya Bongo.
Ndio.
Bongo kuna VAR hii moja.
Moja. Na ndo kazi. Tuna mambo mengi sana ya kujadili leo.
Bila shaka.
La tutakuwa tumewakosea pia watazamaji wetu tusipoweka bayana hili.
Naam.
Nakumbuka weekend iliyopita kulikuwa kuna swali ambalo tumeuliza, lakini kuna watu wawili au watatu walikuwa ndio wa kwanza nikiangalia kwenye kujibu. Bado majibu yanaonekana kama kukinzana hivi, hajapatikana aliyejibu sawa sawa.
Yanaona ni hii. Mimi nafikiri Hassan kuna haja ya kufanya jambo moja.
Ndio.
Hii kipindi cha swali kwa washabiki, naomba tukae mezani na tupange utaratibu wenye kueleweka ili tukitoka hapa kwenye kipyenga cha mwisho watu wawe tayari kusubiri kwamba swali la wiki hii ni lipi, waanze kuleta majibu.
Ndio. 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 Wiki hii ilikuwaje? Ndio.
Kwa sababu naona hapa kuna mgongano mkubwa sana
Ndio. Kuna mtu mmoja pia amekuja DM akaniambia Sijaona posti ambayo mmeweka kwa ajili ya swali ambalo mmeuliza kwenye Kipyenga.
Ni kweli hatukuweka hiyo post makusudi kwa sababu tunataka tuje na utaratibu mzuri. Sasa utaratibu huo leo mimi nitautangaza hapa wakati wa swali tutakao uliza.
Ndio. Swali tutakalouliza. Ndio.
Sawa?
Kwa hiyo kwenye swali lile watakaojibu swali lile utaambatanisha pamoja au swali lile limekufa?
Kwamba lile lime expire.
Lime expire.
Na pili, labda nichukue fursa hii kusema mshindi wetu wa swali letu la kwanza mpaka leo hii hajanitafuta.
Ndio.
Mpaka leo hii. Kwa hiyo ikitokea mpaka Jumamosi kama hadi Jumamosi kama atakuwa hajanitafuta, hiyo zawadi itaenda kwa mshindi wa pili.
Mshindi wa pili. Kwa hiyo itakuwa mara mbili yake.
Sawa kaka? Itakuwa ile ile zawadi ile ile, lakini itaenda kwa mshindi wa pili.
Okay. Kwa mshindi wa pili.
Sawa.
Bwana, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kumbuka hiki ndio kipyenga cha mwisho, kipyenga ambacho tunakwenda rasmi kuianza shughuli. Hii clip inaonekana ni ya mechi ambayo imepita muda mrefu kiasi kwenye raundi ya 9 ya ligi kuu ya kabumbu Tanzania Bara, NBC Premier League. Na hii ndio mechi ambayo Coastal Union waliwafunga Mbeya City, bao likifungwa na Abdul Hamisi Suleiman wa kuitwa Sopo.
So
Yes, na ikawa ndio Coastal wamevunja mwiko kwa wagonga nyundo Mbeya City kuto kupoteza mchezo wote kunako ligi, wakapoteza mchezo huu.
sawa.
Lakini ni miongoni mwa matukio ambayo yaliibua maswali mengi sana mazito mazito, na tukapata ukakasi kwenye kung'amua hili, na nikasema mimi siku ile kwenye build up kwamba Osman Kazi atatupitisha kufahamu kwa kina hichi ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye tukio hili la Wagosi wa Ndima ambao wako nyumbani pale Mkwakwani dhidi ya wagonga nyundo Mbeya City.
Ndio. Ni kweli. Kwanza nikushukuru Hassan Ahmed kwa kujenga imani kwamba Osman Kazi ana uwezo wa kuja kuondoa kwa kasi. Basi naomba na achaje kaka, na achaje kusikia.
Na ulisikia siku ile nilisema kwenye build up. Ndio. Ndio shughuli zangu hizo mimi.
Haya. Sasa
Ahmedi.
Arajiga, dakika ya 90 ya mchezo, Coastal 2 Mbeya City 2.
Ndio.
Sawa. Eneo yote hii hapa humuoni Ahmed Arajiga. Mimi naenda moja kwa moja katika nani? Humuoni Ahmed Arajiga.
Ndio.
Assistant referee bila shaka nadhani huyu ni Jesse Erasmo kama sikosei, ngoja nijitosheleze.
Hapa anaonekana likiwa ipo katikati ya dimba, anakimbia kwenye kutoka yadi 50 kuitafuta. Hapa ndo ameonekana sasa.
Huyu hapa katikati ya uwanja
Mpaka tukio linatokea alikuwa mbali.
haonekani. Huyu hapa distance ya si chini ya yadi 30. Alikuwa umbali wa zaidi ya yadi 30. Zaidi ya yadi 30. Na jaribu kwa uhakika kabisa handball hamna, hakuna handball hapa.
Hapo hapo, hii picha nzuri.
Mpira umechezwa very clearly na kwa kichwa, goalkeeper ana Mandanda anautuliza. Sawa. Na ukitaka kuthibitisha kwamba hapa handball hamna, hebu naomba uangalie reaction hata ya wachezaji wa Coastal Union. Huyu hapa, huyu mmoja ndio amefanya kunyanyua mkono. Kwa hiyo Ahmed Arajiga amedanganyika na apili iliyotolewa na mshambuliaji wa Coastal Union ambaye ndiye alikuwa akaamua kutoa penalty sehemu ambayo hapakuwepo na handball ya aina yeyote.
Kwa hiyo wachezaji wa Coastal Union wamefanikiwa kumhadaa mwamuzi na mwamuzi akahadaika
Yes. Na kama sikosei, nimeona tukio hili limepeleka Ahmed Arajiga kupewa onyo na bodi ya ligi.
bodi ya ligi, na nafikiri hii ndio mara ya kwanza kwa Ahmed Arajiga kupewa onyo na bodi ya ligi.
Yes. Exactly. Hii mimi sijawahi kuona.
Kibinadamu wala haina mashaka sana kwenye kukosea ndio kwenye kujenga kwenyewe.
Yeah.
Hapa aliteleza, lakini mwisho wa siku wamewanyima haki Wagonga Nyundo Mbeya City na
Amesababisha rekodi ya Mbeya City kuvunjika kwa njia ya
kuvunjwa. Na niliona walikuwa na Lalamika sana wenyewe Mbeya City.
Of course. Of course, lazima ulalamike dakika ya 90 ya mchezo uko ugenini.
Na upo ugenini. Umetoka nyuma by the way.
Yes.
Coastal ndio walikuwa wa kwanza kupata bao.
Wakasawazisha, wakapata goli la pili wakasawazisha, alafu dakika ya 90 unaenda kuwapa penalty ambayo haikustahili.
Haikustahili.
Wana haki ya kulalamika, wana haki ya kulalamika.
Na kwa kumbukumbu tu mechi hii ilikuwa na penalty mbili na mabao matano.
Exactly. Na goli la kusawazisha la Mbeya City lilikuwa pigo la penalty.
Pigo la no, goli la kusawazisha lilikuwa la kawaida ambalo alifunga Juma Lizio Ndanda, lakini baadaye Juma Lizio Ndanda, kama utakumbuka, aliwekewa hivi, walikuwa wamekwenda kufanya shambulio la
Oh yeah, yes, sawa sawa, ndio, sawa sawa.
counter attack ilikuwa ile. Yes. Goli la pili ndo lilikuwa goli la penalty na wao walikwenda wakapata penalty.
Sawa sawa.
Yes. Kwa hiyo goli la tano la kufungwa lilikuwa la penalty.
Lakini penalty ambayo ilikuwa halali, ile ilistahili kuwa penalty.
Ni clear penalty, yes. Haikuna mashaka.
Hii not.
Hii ina ukakasi na haikuwa penalty sahihi.
Tumemaliza ukakasi. Ukakasi tunaomaliza kwamba haikustahili kuwa penalty.
Tunatoka hapo sasa. Waarabu wanasema hii ni aftaftah, kwa maana ya tulikuwa tunafungua kipyenga, sasa ndio tunaingia kwenye matukio yenyewe ya wiki hii, si ndio? Ile ilikuwa ni kifungua kinywa.
Of course. Haya. Twende na hii. Goli la kwanza la timu ya Yanga dhidi ya Biashara.
Bao la kwanza la timu ya Yanga
Dhidi ya, I'm sorry.
Dodoma Jiji.
Nimekariri nani Biashara, Dodoma Jiji.
Vipi, una mpango kwenda biashara nini? Maana hili jengo ni kubwa, licha ya kwamba linatoa burudani, pia linatoa watu wa maana. Wametoka watatu mpaka sasa.
Kaka, mimi nipo nyumbani. Mimi nipo nyumbani kaka.
Wewe unataka kwenda Magogoni.
Hapa. Okay. Kulikuwa na maswali though nilimsikia Ali Mayai akiliongelea pamoja na
Ali Kamwe au Dominic Salamba?
alikuwa Dominic
Dominic Salamba.
wakithibitisha kwamba hii haikuwa offside.
Haikuwa offside.
Sawa eh?
Alikuwa ni Ali Kamwe na Ali Mayai na Dominic Salamba.
Ilikuwa yeah. Sawa. Naomba tuthibitishe jambo moja.
Ndio.
Hii hapa. Hapa wakati cross inapigwa. Hapa ndipo cross inapopigwa. Hakuna namna yoyote unaweza ukasema kwamba Mayele alikuwa kwenye offside position. Why? Eneo ambalo mpira ulipo.
Ndio, yes.
Eneo ambalo mpira ulipo tayari uko karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani.
Mpira ulipo na mstari wa goli wapinzani,
Sawa? So obviously huu mpira hata kama Mayele angekuwa mbele ya hao wachezaji ambapo hapa anaonekana yuko somehow sambamba nao, au sivyo? Hayupo kwenye eneo la kuotea.
eneo la offside. Tafsiri yake ni kwamba kama ingelikuwa ni offside, basi hata Yasin Mustafa kabla ya kupiga mpira yeye mwenyewe pia angekuwa kwenye offside position.
Yeah. Exactly.
Hapo sitaki kukutoa jasho.
Lakini kwa sababu yeye alikuwa na mpira,
Najua mahali pa kukukamata, na ule ubishi wa ndugu yetu ambaye ni msemaji sasa, inawezekana ikawa ameniachia kwenye matukio ambayo atakuwa na ukakasi.
yeah. Huwezi kumrithi. Nikuhakikishie.
Kuna ndugu yangu mmoja bwana yuko Vikindu.
Aha.
Yeye anaitwa Athumani Bakari Kiboe.
Ndugu yangu, mbona unanikumbusha tena Uncle Charles?
Subiri kwanza. Subiri kwanza kidogo.
Eh?
Anaitwa Athumani Bakari Kiboe.
Aha.
Hii clip ambayo tumetoka kuijadili na nafikiri anafuatilia Kipyenga, ni mdau mkubwa sana.
Aha.
Hii clip ambayo tumetoka kuijadili ya Fiston Kalala Mayele.
Ehe.
Akasema mimi mnachonikera, matukio ya Yanga huwa mnayajadili vizuri kwa undani kabisa, lakini ya Simba mbona mnapita juu juu? Sijui unanielewa. Akasema uliuliza kwenye build up na kwenye Kipyenga, najua utaliuliza kwamba hii penalty hili ambalo tunalizungumza la Yanga hili imekuwaje? Sasa nafikiri comments kama hizi pia wewe na wewe pia unakutana nazo kazi. Inabidi leo niliseme hili kwenye Kipyenga.
Mimi leo nikianza kuleta comment za watu wanaonikabaga huko mtaani. Nina ndugu yangu mmoja anaitwa Bakari Kasubi. Tunaishi naye mtaa mmoja hapa Magomeni Mikumi, maeneo ya Mtambani pale.
Mikumi.
Mara nyingi nikitoka kwenye mechi, njia anayopita yeye anapenda, kuna kijiwe chao wanapendaga kukaa pale. Akiniona tu atakuja. Kazi marefari wako. Marefari wako.
Sasa tumtoe ukakasi Athmani Kiboe kwamba swali ambalo ameuliza leo tutajibu maswali yao yote hapa.
Sasa yeah.
Tunazo clip hapa.
Twende nayo.
Twende nayo.
Twende nayo.
Bwana Kiboe, tunajibu maswali yako yote hapa.
Haya. Tunakuja
Tukio lingine.
maamuzi ambayo niliyashangaa sana.
Ndio.
Kiuhakika niliyashangaa sana. Unaona assistant referee huyo kaka, kuna offside hakuna offside hapa?
Offside ipo.
Mayele, offside sio offside hapa.
Mayele ameotea. Alikuwa mbele ya mpira kabla ya mpira kufika.
Kama mpira ungeingia goli, assistant referee alikuwa au sio?
Angeita kati. Kwa sababu ukiangalia kwa mujibu wa picha
Wiki mbili zilizopita tulikuwa tunaongelea good decisions zilizokuwa zinatolewa na assistant referee.
referee, yes, tulianza nao.
Nikategemea kwamba wote watakwenda na hiyo trend, lakini ndugu yangu kidogo ameanza kunipa wasiwasi.
Ndio.
Tushukuru kwamba huu mpira ulitoka.
Ulitoka nje.
Ungeingia goli, Yanga wangekuwa wamenufaika na goli ambalo Fiston Kalala Mayele alikuwa ameotea.
Hebu rudishe nyuma kidogo hiyo.
Sawa. Na kilichosababisha mwamuzi msaidizi labda asimone, ukimtizama vizuri hapa
Hakuwa kwenye right position.
hayupo kwenye sawa.
Right position. Hakuwa kwenye eneo sahihi.
Yeah. Kwa hiyo
Aichukue hii kutokea kwenye kipyenga.
hii nampunguzia point
Aichukue na itamsaidia mbele ya safari.
bila shaka.
Atakuja kutushukuru wenye dawati letu la kipyenga cha mwisho. Muda wote anatakiwa kuwa sambamba na mlinzi wa mwisho, defender.
Second last defender. Kaka,
Hawa na Mungu hawa kama nimewatazama vyema.
hapa tuko na Mungu la biashara. Goli la biashara likifungwa na Wonder Kid wa Young Africans.
Yanga Africans.
Yanga Africans? Hapana, ni Young Africans.
Wonder Kid wa Young Africans. Nkane Dennis au Denise Nkane.
Nani? Hivi ni Dennis au Davis?
Dennis.
Dennis Nkane. Haya bwana.
Wengine wanamuita Denise.
Haya bwana.
Dennis Nkane.
Nisaidie hii Hassan. Penalty sio penalty?
Mimi kwangu penalty.
Penalty eh?
Mimi kwangu.
Okay. Okay.
Mimi kwangu penalty, sina mashaka.
Huna mashaka nayo kabisa.
Sina wasiwasi. Yani mimi mambo ya kero kero siwezi. Hapo hiyo ni penalty.
Naomba nikuthibitishie hii sio penalty.
Ah, kazi ye.
Wallahi vile.
Shekhe. Sheikh.
Nakuthibitishia hii sio penalty.
Sheikh.
Nakuthibitishia.
Hii ni penalty kazi.
Mguu uko wapi hapa?
Rudisha clip nyuma hiyo. Nataka kutuzuga zuga na anza hapo hapo.
Sawa. Naanza hapa. Sawa eh?
Play,
Hamna foul mpaka hapo.
Hamna faulu mpaka hapo, sawa?
Foul hii hapa juu. Unaona foul hapa juu?
Hapo hapo amekanyaga mstari, hiyo faulu hapo juu, hapo hapo.
Hapa hajakanyaga mstari bado.
Huu mguu uko wapi kazi huu?
Hajakanyaga mstari bado.
Kazi yeye.
Kaka hajakanyaga mstari, angalia Hassan.
Kazi iko kiatu umekiona lakini
Nimekiona sana. Nimekiona sana hapo.
hapo.
Mimi natazama hapa juu.
Sawa, wakati tunatazama hapo juu hilo goti liko wapi?
Mguu uko nje ya nani? Goti bado haijaingia ndani ya penalty area.
Ngoja kwanza.
Njoo simama hapa ni.
Ngoja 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 kazi ngoja.
Njoo simama hapa nilipo. Hassan. Hassan, Hassan, Hassan. Njoo hapa. Njoo.
Kazi bana.
Usipate shida, usipate shida.
Kazi yeye.
Tizama.
Tena huku ndo sioni vizuri kabisa.
Hapa huoni vizuri?
Kabisa kabisa.
Mimi hapa ndio naiona vizuri kabisa Sheikh.
Umevaa miwani yako leo?
Hapa naona vizuri kabisa kaka. Huu mguu upo juu ya nani? Upo juu ya mstari? Haupo juu ya mstari.
Yep.
Mguu wa pili huu hapa upo nyuma. Hii ni foul no doubt, lakini ni direct free kick.
Kazi yeye.
Sio penalty. Haikuwa ndani ya penalty box. Kwa sababu foul imeanza kufanyika hapa juu.
Kazi yeye.
Hassan, foul imeanza kufanyika Hapa juu.
Huu mguu uko ndo kwenye juu ya mstari huu.
Yes, hauko juu ya mstari, hajagusa mstari.
Kweli bwana.
Hajagusa mstari.
Kweli. Kweli hajagusa mstari.
Sawa kaka.
Kweli bwana.
Kwa hiyo sio penalty.
Lakini faulu.
Ni foul. Sio penalty but foul.
Wamenyimwa faulu.
Mimi napenda sana hii tukio. Mwangalie refa kitu anachofanya hapa. Sitaki, sitaki sana.
Alafu muone huyu mwanadada huyu anaitwa nani huyu dada?
Glory Tesha.
Tesha.
Eh?
Tesha huyu. Tesha naye hana wasiwasi.
Ana wasiwasi.
Na kazi hapa kuna kitu kimoja inabidi tukizungumze.
Naam.
Mara kadhaa hii ni kwa faida tu ya watazamaji wetu.
Naam, naam.
Pengine wanaweza wakawa wanapata ukakasi na wao kama ambavyo wengi wamekuwa wanapata ukakasi.
Ndio.
Glory Tesha, mwamuzi msaidizi, jukumu lake kubwa ni kumsaidia mwamuzi wakati kwenye matukio ambayo mwamuzi wakati atakuwa ameshindwa kuyaona.
Ndio. Kuya exactly. Sawa kabisa.
Ikitokea Glory, mwamuzi msaidizi, tuachane na Glory maana waamuzi wako wengi.
Yeah. Tuchukue uamuzi wasaidizi kwa ujumla.
Mwamuzi msaidizi, sawa, ameona yeye, lakini wakati anaona anataka kufanya maamuzi, mwamuzi wakati kashafanya maamuzi tayari,
Ndio. Ndio. Yeah. Yeah. Ehe. Ndio.
inakuwaje?
Mwamuzi wakati ametoa maamuzi ambayo mwamuzi msaidizi
Amepuyanga, ameona kwamba usahihi wake ikoje
atamwachia mwamuzi, sawa, wakati atekeleze maamuzi yake, lakini kabla mpira haujaanza yeye anaweza akanyanyua kibendera akamuita mwamuzi akamweleza refa pale, lakini kulikuwa na hivi na hivi na hivi kabla wewe maamuzi uliotoa wewe.
wakati. Ndio
Mwamuzi anakuwa na uwezo wa kubadilisha maamuzi yake, yani aghlab, lakini
hiyo sio aghlab sana hiyo kwenye ligi yetu, sio aghlab, ni nadra sana kutokea kwenye ligi ya nyumbani.
of course, yeah, yes, yes, yeah, mara kwa mara, yeah, sawa sawa, yes, yeah, hiyo inaruhusiwa.
Maana aghlab ni mara, pengine nimekuchanganya kidogo. Aghlab ni mara nyingi, nadra mara chache.
Mimi nazungumza sheria inavyoruhusu, yeah,
Inavyotaka ndio nasemea. Kwenye ligi ya nyumbani sio mara nyingi kuona matokeo haya, yani matukio ya namna hiyo yakijitokeza, ingawaje yapo, lakini si ndio?
ndio, sawa, of course, ndio, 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 ndio,
Kwa hiyo tunawapa assignment pia ama homework hii pia muichukue, mkiona inafaa inaweza ikawasaidia mbele ya safari.
ikawasaidia kabisa.
Manake nimeuliza hilo swali, ukirudisha hiyo clip nyuma, sina lengo la kukuchelewesha, lakini bado naona darasa letu hapa linatupa uhuru wa watu kufahamu.
Yeah, aha,
Ukiangalia Glory Tesha, mwamuzi msaidizi alipokuwa, alikuwa anaona vizuri zaidi.
ndio, ndio, yes, kuliko mwamuzi. Aha, ndio,
Mwamuzi anaona na mwamuzi msaidizi naye pia alikuwa anaona vizuri mno.
alikuwa na eyesight nzuri,
Sio, umeelewa? Yaani wote wawili wanaona, yani wanaona vizuri tukio wakati linafanyika. Sio, unanielewa? Kwa sababu hata ukiangalia na ukichora libero hapa wote wako sambamba.
yeah,
Yaani mwamuzi huyu na mwamuzi huyu ukichora mstari wa kunyooka unawakuta wote wako mstari mmoja.
mstari mmoja.
Ndio maana nimeuliza hilo swali kwamba
Hapa kidogo mimi tapata nani kidogo, kwa sababu ukija kuangalia sehemu tukio lilipotokea na mwamuzi Hillary alipo, unaona kwamba yuko kwenye playing distance ya tukio.
ndio mwamuzi wakati alipo. Yes.
Glory yuko mbali na hiyo tukio, sawa.
Ndio.
Kwa hiyo hapa anayebaki na maamuzi ni mwamuzi wakati,
Ni mwamuzi wakati. Licha kwamba naye yupo anaona vizuri, haina mashaka hiyo.
yeah. Yeah. Huyu ndio ana, na unavyoona hapa nani Hillary anakataa, anasema bana hakuna kitu, sawa, yeah.
Sina mashaka naye, nimetolea tu mfano. Yani kama mwamuzi msaidizi analiona tukio vizuri na mwamuzi wakati analiona tukio vizuri, kwamba mwamuzi msaidizi lazima litaendelea lile tukio, lakini baadaye atamwita kwamba pale bwana kuna 1 2 3.
Ndio, sawa sawa, yeah, yeah, kabisa kabisa.
Niliwahi kuona tu kwenye mechi moja kwa wenzetu ambao tunasema walioendelea.
Ala,
Niliwahi kuona. Tena tukio lingine.
Namungo walidai penalty, yeah.
Namungo
Namungo walidai penalty,
Namungo FC.
yeah.
Timu hiyo anaipenda sana Salamangali.
Ala, hivyo, wow, okay, that's good.
Anaipenda sana.
Ni vizuri kupenda vitu vizuri. Naomba nianzie hapa.
Wakati huu Blaise Bigirimana anaenda kupora huo mpira.
Foul sio foul?
Ni foul. Taonekana wa ajabu sana nikikataa kwamba hiyo sio foul.
Kaka, angalia vizuri.
Ni foul kazi.
Amefanyaje hapo Blaise?
Amecheza kwanza mtu mwili, amecheza mwili wa mtu kabla kugusa mpira na mpira ukaondoka wakati baada ya huyo mtu kumzibia njia. Hii kazi sina mashaka.
Subiri, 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 subiri kaka.
Najua leo nitakutikisa sana. Huyo hapo Blaise amepush mkono,
Kabla haja push.
amepush mkono na ametanguliza mguu. Yaani umeona?
Bwana, mguu umeenda kwenye mpira kabla ya mkono.
Hapana. Hapana.
Kaka angalia, angalia.
Hapana. Naangalia. Tena ngoja nisogee kwa huku nyuma nione vizuri. Twende hapo. Play hiyo. Hapo nani anamiliki mpira? Hapo hapo tu.
Hapa.
Nani anamiliki mpira hapo?
Aliyekuwa anamiliki mpira ni mchezaji wa biashara.
Na Mungu biashara eh?
Sawa eh? Attempt ya Bigirimana imeenda kublock mpira. Kafanyikiwa kublock, hajafanyikiwa?
Haja block mpira.
Si huu hapa.
Kazi ngoja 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 ngoja.
Angalia, angalia mpira unavyobadilisha. Angalia mpira ulivyobadilisha direction.
No, kazi. Kazi hapo tutabishana kidogo.
Hamna shaka. Hamna shaka. Acha tubishane.
Uko tayari? Pungua hapo, unaweza ukafungua kifungo cha suti hicho.
Sawa eh?
Nisije nikakuchachawiza bure.
Kaka, njoo tazama kwa hapa.
Hapana. Mimi nimecheza mpira kazi.
Njoo tazama kwa hapa.
Kazi wewe ngoja kwanza. Mtu wa nyumbani atakuja hapa.
Tazama kwa hapa.
Mtu wa nyumbani hawezi kuja hapa. Hebu tumshibishe.
Wewe ndo unamwakilisha mtu wa nyumbani.
Sawa, ngoja kwanza. Hebu rudisha hii.
Hamna, hii haina replay. Unasikia?
Haina replay.
Hii kwa sababu tukio ni ya penalty hapa.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Kuna madhambi kazi yamefanyika hapa.
Wanataka uanze upya?
Ngoja ngoja.
Bonyeza hapo kwenye hiyo mishale miwili.
Hii.
Mishale miwili hiyo.
Hii.
Yes, hapo. Aha. Ka block mpira kaka, umeona?
Njoo kwanza. Ameblock mpira. Nimejiridhisha.
Sawa, kwamba ka block mpira.
Yes, ameugusa mpira.
Sawa.
Lakini wakati anagusa mpira, amemgusa na mchezaji wa Namungo wa
Ehe. Kaka, hii hatuchezi na nini hapa. Hii sio riadha.
kazi.
Tusigusane.
Hapana.
Mchezo wa mpira wa miguu, no, it's not a foul.
Hii sio faulu hii.
Because intention ya Bigirimana ilikuwa ni njoo Hassan, njoo. Njoo.
Mimi field.
Tuingie kwenye nani kidogo. Kwenye sawa.
Unatakaje?
Wewe humbe.
Mimi ni nani hapa kwanza?
Wewe ndio mchezaji wa biashara. Baki hivi hivi. Baki hivi.
Nikae hivi.
Sawa eh? Haya. Nenda huko.
Naenda na mpira huko hivi.
Mimi nika block, nimelipa.
Sasa wakati una block wewe mpira, wakati
Ngoja. Unasikia? Nimeblock mpira, halafu kwa sababu unasikia?
lete nikuonyeshe.
Kwanza nimelipa ile tobo ya wiki iliyopita.
Sijaona.
Sawa.
Hivi umenipiga tu.
Hii imepita tobo ya wiki iliyopita.
Sasa bila kujua.
Kwani mimi nilikuwa najua?
Wewe ulikuwa unakupiga tu.
Kwani mimi nilikuwa najua? Hata mimi nilikuwa sijui. Huu mwaka 2022 kaka.
Twende hapo.
Sawa bwana. Kwa hiyo
Mimi ndo wana Mungu niko hapa mbele.
yes. Wewe biashara.
Biashara
Wewe unaondoka na mpira huku, sawa?
naenda nao huku, si ndio?
Yeah. Sasa mimi nikiblock hapa, kosa yangu nini?
Huu mpira umeblock. Hakuna shida.
Nikiblock.
Block unaenda na mpira, lakini una block na ni block na mimi ndio tatizo.
Sawa. Sasa wewe kwa sababu mimi nimeshaucheza mpira nataka kwenda huku, mwili wako unanizuia. Mimi unategemea nitafanyaje? Lazima nitakuondoa ili niweze kufuata mpira, kwa sababu wewe ulikuwa unatumia mwili wako kuniblock mimi kwenda kwenye mpira.
Lakini ambaye alikuwa anacheza ana uwezo mkubwa wa kumiliki mpira wakati huo ni nani?
Aliyekuwa na uwezo mkubwa wa kumiliki mpira ni mchezaji wa biashara. Aliyekuwa na uwezo mdogo wa kumiliki mpira ni Wanamungo.
Mchezaji wa Namungo.
Yule mwenye nafasi, aliyekuwa na nafasi ndogo amefanyikiwa kuucheza ule mpira.
Ndio.
Je, ni kosa au sio kosa? Kama kafanya.
Hapa hakuna kosa.
Kama hakuna kosa, au sio, usimhukumu kwa sababu alikuwa na nani hii ndogo.
Basi basi bwana. Sawa bwana.
Sawa kaka?
Sawa bwana.
Inshallah.
Sawa, retired FIFA referee. Sawa.
Asante kaka.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo hapa kwanza tujitosheleze kwamba hapakuwepo na faul.
Na faul.
Sawa eh? Alichokifanya Bigirimana alifanikiwa kublock ule mpira, akaenda kutoa pass kwa Lawrence Lusajo.
Lusajo.
Sasa hapa ndio kwenye shughuli hii.
Ndio.
Penalty sio penalty? Angalia hii hapa. Penalty sio penalty?
Mpira umegusa kwenye mkono.
Mpira
Umegusa kwenye mkono.
umegusa kwenye mkono.
Kwenye mkono. Lakini dhamira wewe mlinzi ilikuwa ni kujiongezea mwili, Kugusa kwa makusudi,
Hapo mpira hauonekani.
Hauonekani. Yes.
But mkono uko nyuma. Angalia movement ya mpira ulivyo. Mpira huo umeenda chini. Sawa. Kwa hiyo umemgusa defender kwenye mkono.
Kwenye mkono.
Kwa nini nasema umemgusa? Kwa sababu direction ya huu mpira ulikuwa unaenda juu.
Mbele.
Sawa. Hapa angalia. Mpira ulikuwa baada ya kupigwa, unaona mpira ulianza kwenda juu. Kwa hiyo tungetegemea kuona huku juu.
Mbele.
Lakini hapa mpira unashukia mgongoni kwa hiyo defender.
Ukashuka.
Kwa hiyo tuna pursue kwamba I mean tunachukua in benefit of doubt kwamba mpira uligonga mkononi.
Ndio.
Kwa hiyo kama umegonga mkononi, penalty. Au sivyo?
Ndio.
Hapana kaka. Sio penalty.
Wewe si ndio ulikuwa unasema?
Sio penalty.
Yaani mimi nilikuwa nataka kuja kukubana mbele ya safari. Yaani unatia kwenye mtego, mimi nataka niweke mtegoni.
Haya kaka. Haiwi penalty kwa sababu gani? Hapa kuna vitu vitatu vya kuconsider.
Ndio.
Hapa ndio nilikuwa naongea siku moja na kina Jisimu Kami na nani, tulikuwa tunaangalia kuna mechi fulani tulikuwa tunaitizama hapa. Ilikuwa mechi ya Simba na Azam. Sawa? Tulikuwa tunatizama tukawaambia handball sio kila mpira unaogonga mkononi unakuwa ni handball.
Handball.
Kuna vitu vya kuconsider. Hapa Lusajo alivyoupiga mpira umechezwa na defender wa Biashara.
Biashara.
Kisha ule mpira ukapanda juu, umeenda nyuma. Je, defender ameongeza size ya mwili wake?
Hapana.
Hajaongeza. Kama hajaongeza, tuna consider kwamba kwanza hii distance ni ndogo, sawa?
Ndio.
Lakini at the same time hajaongeza size ya mwili wake, so umemgonga accidental mkononi, play on.
Ya mwili wake, ndio, ndio. Kwa bahati mbaya.
Kwa hiyo kwa incident zote mbili, mwamuzi Hillary hapa he was good.
Au heko.
Safi kabisa.
Au tukio lingine mtu unadondoka, unajizuia kwamba usiende chini, alafu mpira
Alafu mpira unakuja unagonga hapa.
tunaweka penalty pale.
Tutaondoka na wewe kwenye kamati ya masaa 72.
Sawa.
Sio mtani, tutaondoka na wewe kwenye kamati ya masaa 72.
72.
Haya kaka. Hii hapa.
Ndio.
Mechi ya Dodoma ilikuwa na matukio. Mechi iliisha 4-0 eh? Yeah. Mechi iliisha 4-0, au sivyo? Kuna penalty hapa?
No penalty.
Siwezi kupoteza muda hapa.
Ndio.
Haya. Hii ya mwisho kwa nusu.
Ya kwanza.
Hii ndio.
Ya mwisho.
Je, hii ilikuwa ni penalty?
Ilikuwa ni penalty ama la?
Sio penalty. Sio.
Mimi sijui kama ni penalty au sio penalty.
Nasema penalty au sio penalty? Penalty au
Wananchi tumenyimwa penalty.
penalty au sio?
Wananchi tumenyimwa penalty.
Kaka, rugby. Rugby kaka.
Bwana, kwa tukio hili acha tuende mapumziko mafupi. Tumenyimwa penalty wananchi, au unasemaje?
Bwana
Kwanza hili tumenyimwa penalty, hujanyimwa penalty?
She, nilisema Kipenga hatujadili vitu ambavyo viko dhahiri, au sivyo?
Viko dhahiri. Ndio.
Unaachaje kutoa penalty hapo?
Basi ngoja nimpige joka kazi alafu tuende mapumziko.
Bila shaka.
Tutakwenda mapumziko, tarejea tena hapa kwa ajili ya kuja kuchambua mengine mazuri, matamu na ya kijanja zaidi. Usiondoke mwanamichezo. Hujambo na kusalimu tena na kusalimu salamu kutokea ndani ya kipyenga cha mwisho. Karibu sana kwa mara ya pili mtawalia mtazamaji, bado tuko nawe sako kwa bako tukiangazia matukio kadha wa kadha ambayo yamekuwa na ukakasi kunako ligi kuu ya kabumbu Tanzania bara. Na kumbuka kipyenga kijacho tutahamia moja kwa moja kwenye mapinduzi Zanzibar. Twenzetu baoni pale na Osman Kazi ambaye ana kazi leo ya kutuchorea na kutuonesha matukio ambayo yana ukakasi. Mzee wangu vipi bwana?
Alhamdulillah, lete habari.
Tunaangalia matukio mengine sasa.
Yeah, tumehamia kwenye mechi kati ya Simba na Azam.
Azam ilikuwa Mzizima
Mechi dabi. Mzizima Dabi.
Dabi.
Tunaita vipi?
Mzizima Dabi. Na hii ndio dabi ya kwanza kwa mwaka huu ya Mzizima 2022.
Dabi, au sivyo?
Ilikuwa siku kufungia.
Na ndio ilikuwa mechi ya kwanza ya Mzizima Dabi. Tunakumbuka aliyeichezesha, na ile mechi pia ilikuwa na penalty kama ilivyokuwa nayo mechi hii pia.
Ndio.
Sema penalty kule ilizaa goli la pili, hapa penalty mtu alikosa. Sawa, kwa hiyo
Salula alimeza ile penalty.
au sivyo?
Salula
Bana, lakini Simba wamekuwa na trend moja ya hatari kwenye kukosa penalty.
umeanza tena eh? Simba wamekuwa
Wamekuwa na trend moja mbaya katika upigaji wa penalty. Hii ni penalty ya tatu nadhani wanakosa kwenye ligi kuu ya NBC kwa mwaka huu.
ligi kuu. Mchezo wao wa kwanza dhidi ya Biashara walipata penalty.
Shara penalty aliyesababisha huyo
Pape Osman Sakho, POS mwenyewe anajiita hivyo.
Naam Sheikh. POS Pape Osman Sakho.
Osman Sakho.
Ah, okay. Haya.
Kwanza ilikuwa ni penalty kweli?
Hapa hamna penalty. Hapa maamuzi sahihi kabisa.
Hii sasa ndio tunamjibu,
Bwana, kwanza hebu naomba nikuulize swali moja.
hii ndio tunamjibu Osman Kiboy.
Uchezeshaji wa Hery Sasii kwa msimu huu unauonaje?
Sheikh, kwanza hii sio penalty.
Hamna penalty. Hamna penalty.
Nimeona juzi
Ukitaka
kwenye mitandao ya kijamii, sisi washititi wa lugha tunaita mkondoni, akisifiwa sana, Sasi amebadilika mno.
nataka nikutosheleze hapa. Unasikia? Haya. Wakati Pape Osman Sakho anaanza kwenda chini, mkono ndio kwanza ulienda kumgusa. Sawa. Ina maana mimi naona kabisa kwamba alianza kupoteza balance, na hata kama huu mkono ulimgusa POS, wala
Alafu angalia mwenyewe wakati ananyanyuka hakuwa anajua kwamba ni penalty.
yeah, wala hakudai. Yeah, wala hakudai. Unaona, kwa hiyo ilikuwa ni maamuzi sahihi kabisa aliyotoa Risasi hapa ya hakuna penalty.
Hakuna penalty.
Sawa kaka.
Trend yake ni nzuri, wanamsifu sana kwenye mitandao ya kijamii.
Sasa hivi amebadilika sana.
Na nimekutana naye anafanya mazoezi sana inaonekana.
Na unakumbuka nilikuambia siku Hery Sasii akianza kuchezesha, kwa vile mimi ninavyomuona kwa jicho langu, nitasema sasa Hery Sasii anachezesha vile mimi navyomuona
Ndio. Muone anavyochomoka hapo.
anavyoondoka na hiyo move. Sawa eh?
Anavyoondoka na hiyo move. Bwana Hery Sasii bwana, hizi pongezi zinatoka kwenye kitivo cha Kipyenga cha mwisho.
Bila shaka.
Kipyenga cha mwisho inatoa pongezi kwa
Ukisema kitivu unamaanisha nini? Kwenye jiko.
tuko hapa ndo jikoni kwenyewe hapa.
Jikoni.
Mambo yanapopikwa.
Au sio? Pale pale.
Bwana ujambo lakini. Ndio.
Haya bwana. Hapa kuna shaka
Mimi ninayo mashaka.
kwamba sio penalty.
Kwa mimi lakini binafsi, licha ya kwamba tumemwagia sifa lukuki, lakini hapa mimi nina mashaka.
Okay. Okay. Okay.
Kaiomba penalty kapewa, lakini bado mimi na ukakasi hapo kazi.
Haya kaka, naomba
Nitoe ukakasi hapo.
nikuondoe ukakasi hapa.
Niondoe ukakasi.
Kibu Dennis. Stop. Nani anamiliki mpira?
Pape Osman Sakho, POS
Haya. Yuko ndani ya penalty area, hayuko ndani ya penalty area?
ndo anaingia sasa ndani ya penalty area.
Ndio anaingia.
Ndio.
Mpira uko ndani ya penalty area, haupo ndani ya penalty.
Uko ndani ya penalty area mpira.
Mguu wa kulia uko ndani ya penalty area, haupo ndani ya penalty.
Umetangulia ndani ya penalty area. Uko ndani ya penalty area.
Kwa hiyo kama ni mpira upo ndani ya penalty area, mguu uko ndani ya penalty area,
Ndio.
uhakika kabisa foul yoyote itakayotokea itakayofanywa na defending team itakuwa ni penalty.
Okay.
Ikifanywa na mchezaji wa timu inayo defend au inayoshambuliwa, ikifanywa foul ndani ya eneo hii itakuwa Ni penalty kama ilikuwa inaadhibiwa kwa direct free kick.
Ndio.
Sawa. Pushing, is it or not a direct free kick? Kosa la kusukuma ni pigo huru kubwa au sio pigo huru kubwa?
Ni pigo huru kubwa.
Pigo huru kubwa. Anachokifanya hapo Frank Domayo mgongoni kwa POS ni nini?
Hapo amemwekea mkono na mtoto wa mdudu hivi. Anasukuma.
Naomba unionyeshe huyo mdudu anayemtoa.
Hapo anamsukuma, tuzungumze tu kwa kifupi. Ujambo lakini.
Mimi nataka unionyeshe huyo mdudu.
Wewe uone vizuri kwa sababu hujavaa ile miwani yako yenye lenzi.
Kaka, nafanya jitihada fulani ya
Ulimsifia yule bwana alikwambia wewe ndio ukachukua miwani leo kuja nayo.
sijavaa karibia show tatu
Amesukuma, pushing hairuhusiwi.
sasa. Mbaya zaidi, pushing yenyewe inapofanyika, where is Hery Sasii?
Ndio. Yupo karibu na tukio.
Hebu naomba tupate full screen hapa.
Tupate full screen ya kumuona Eli Sasi namna ambavyo alikuwa kwenye hili tukio. Naam, bila shaka.
Kuna kitu kinamzuia Hery Sasii kuna nini?
Hapana, hapana, hapana.
Eh? Hakuna, sio?
Anaona barabara kabisa.
Haya, sasa angalia movement ya Frank Domayo atakavyoruka hapa.
Ndio. Ndio.
Angalia hapa.
Sawa.
Umeona? Amemrukia mgongoni. Umeona hiyo alivyoruka? Sasa hiyo alivyomruka ina maana ametumia ubavu wake kumsukuma POS mkono.
Ndio. Na awali alishatumia mkono pia kumsukuma.
Yes, kwa hiyo this was a clear penalty.
Da.
No doubt.
Kwa hiyo bwana unanizodoa hapo.
Hapana kaka, nimekuonyesha tu.
Bwana, ni clear penalty kama ambavyo Kazi anasema. Nilikuwa najaribu kuvaa uhusika wa nyumbani.
Kilichosababisha iwe clear penalty ni alichokifanya Frank Domayo kumrukia,
Hivi Frank amemrukia, alikuwa anapishana na mpira.
anamrukia, angalia hiyo. Sio umeona kaka? Au nikuonyeshe vizuri?
Sio kwamba Frank alikuwa anampisha, yani anamkwepa. Unaona?
Haya, hii hapa
Frank alikuwa anamkwepa, lakini mkono wake
kwa kuruka, alafu mkono ukawa umebaki. Sasa ukiwa unamkwepa huku mkono uko kwenye nani,
dhamira ya Frank ni kumkwepa, lakini mkono wake ukamsukuma.
ukaendelea kumkandamiza. Kwa hiyo it was a clear penalty, no doubt.
Hii tusio na mashaka.
Hapana.
Basi sawa.
Haya bwana,
Ulisikia wapi?
nilisikia watu wakiwa wana discuss Onyango, hii mechi alistahili kuonyesha kadi nyekundu inavyosemekana. Naomba tutazame hapa. Idris Mbombo,
Idris Ilunga Mbombo
Idris Ilunga Mbombo anachokataa huyu babu ni nini? Kapigwa tobo nzuri
anachokataa.
babu Onyango nini? Eh?
Lakini mwenyewe amesema anapenda sana kuitwa babu.
Anapenda kuitwa babu.
Umenifurahisha namna ambavyo umetamka. Anachokataa huyu babu ni nini?
Kama anapenda kuitwa babu, basi naomba a react kama babu.
Anapenda kuitwa babu.
Babu, unakataa vipi kosa la dhahiri?
Na tulimuuliza siku hiyo kwa nini huwa anapenda kuweka bleach kwenye ndevu. Akasema namna ambavyo huwa zinatokea, wao huwa wanapenda kuniita babu, kwa na mimi nikaona niweke ili kile ambacho wanakiita kisadifu na namna ambavyo nilivyo anavyoonekana.
Navyoonekana.
Kwa hiyo ndo huwa anaweka mzuzu na bleach kidogo
Basi babu, tunaomba na hizi lawama kwa waamuzi wanapotekeleza majukumu yao zipungue.
zipungue. Unasemaje ilikuwa ni kadi nyekundu? Kwa nini iwe kadi nyekundu Kazi?
Sio hii.
Ah, okay.
Hii sio kadi nyekundu. Hii ilistahili kuwa kadi ya njano.
Kwa hiyo kadi ya njano, na sasa ametoa kadi ya njano.
Sasa ngoja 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 ngoja. Kuna tukio moja
Ndio. Hujaliweka hapo leo.
kuna tukio moja Mbombo na nani hii na
Na babu.
Babu Onyango walikuwa wanakimbizana, Mbombo akadondoka nje ya box.
Ndio.
Okay, yes, naikumbuka hilo tukio.
Hii unakumbuka ile incident?
Nakumbuka.
Hii nitaomba
Nafikiri mtaalamu wetu Sadamu lile tukio itabidi tuje nalo tena alitengeneze. Maana Sadamu si ndo kahusika leo kufanya mambo haya.
yeah.
Amepokea kijiti kutoka kwa Edward Mangasore aliyekwenda Mapinduzi.
Exactly. Bila shaka. Sasa naona hiyo tukio hapa sioni, lakini
Halipo sawa. Tutakuja nalo kwenye kipyenga kijacho.
yeah, bila shaka tutakuja nacho ili tuweze kutosheleza kwamba je, ile tukio ilistahili card au haikustahili.
Haina shaka. Au la, haiko sahihi. Sawa, sawa, haina mashaka hiyo.
Haya, twende kwenye hii penalty claim ya Simba.
Simba.
Yeah. Simba wa baada ya kukosa penalty ya dakika ya 12 13, dakika ya 40,
Hivi tunayo ile penalty?
sijui tutakuja kuangalia kama ipo au haipo, kama ipo au haipo. Ya hapa tena hii shot kuna kitu inanipa. Hii shot kuna kitu inanipa hapa. Umeona?
Huyu ni Idris Ilunga au ni
Ni Idris Ilunga.
Idris Ilunga Mbombo huyu?
Penalty sio penalty?
Kwangu mimi sio penalty.
Hongera. Hongera sana.
Shukrani.
Kwa nini unajua hivi penalty? Kwa sababu moja tu. Acha iende, tutapata, tuna replay za kutosha kwenye tukio hili.
Kwenye tukio hili ndio.
Yes. Yes. Sio kila handball inakuwa ni penalty.
Ni penalty.
Na bila shaka kuna haja ya kumfundisha Pablo kwamba not all handballs are penalty.
Kabisa.
Why? Unasikia? Shoot iliyopigwa na Babu Onyango, sawa, si anapenda kuitwa, basi tutamwita Babu Onyango.
Anapenda. Na yeye amesema
Huo mpira umeenda umembabatiza Idris Mbombo mguuni, kisha ukapanda kuja mkononi.
ndio mkononi. Na
Mpira unaokuja mkononi ukiwa umetokea kwenye deflection ya mguu haitolewi penalty.
ndio. At the meantime pia hapo wakati Onyango anapiga huo mpira kazi, nikusaidie pia niwasaidie wanaofuatilia.
Kwa sababu yeah, ndio
Ilunga alikuwa anatafuta balance yani hata ulivyobabatiza huo mpira
ile tuliotoka kusoma sema kwenye ile nani.
alikuwa anaanguka na kaanguka pia kwenye hili tukio.
Of course, yeah. Baada ya kublock amedondoka chini. Amedondoka chini. Lakini hapa huyu nani amedondoka vipi huyu?
Alafu mbona kanyanyuka haraka haraka?
Eh?
Amedondokaje alafu akanyanyuka upesi?
Imetokea nini? Amedondoka, imekuwaje? Kadondoka vipi hapa?
Akadondoka kweli, lakini kwa ikanyanyuka upesi.
Kilichomdondosha nini?
Hebu tuangalie vizuri.
Eti kilichomdondosha ni nini?
Amezuiwa, ndio maana akadondoka.
Hebu tuangalie hapa.
Amepigwa bwana. Amepigwa.
Imekuwaje tena hapa?
Amepigwa. Amepigwa kabisa, lakini amepigwa kabla ya mpira kupigwa.
Ha.
Tena ngumi kabisa.
Eh bwana, hebu ngoja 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 ngoja.
Amepigwa ngumi. Naomba radhi kwanza, nilikuwa sijaona vizuri. Huyu bwana amepigwa. Msije mkasema yule hapa tu amepigwa.
Mimi namtazama Hery Sasii hapa.
Sasa ameona.
Ah, hajaona.
Hajaona vizuri.
Hajaona.
Mbona kama anamwangalia?
Hajaona. Unasikia? Angalia Risasi sehemu aliyokuwa anatazama. Alafu angalia mkono wakati unaenda, Hery Sasii ndio anaanza kubadilisha macho kuja kuleta huku. Sawa?
Ndio.
Hapana. Anachukizia kumwona.
Na matendo haya yametokea ni over sudden.
Alafu moja kwa moja nani? Ana?
Huku Mohamed Hussein ashapiga.
Eh?
Na kazi, hebu tupe clarification ya hii. Mohamed Hussein wakati anaenda kupiga mpira ndio tukio la kupigwa kibao soni likajitokeza.
Yeah.
Lakini
Kabla mpira haujapigwa. Sawa.
Elisasi angeona ile, alipaswa kutafsiri nini? Swali la kwanza. Subiri kwanza.
Okay.
Na swali la pili, ingetokea mpira sasa ushapigwa. Ushapigwa mpira ndio unakuja kwenye box. Ndio kile kitendo kinatokea. Alipaswa kutafsiri nini?
It's clear. Ipo hivi Hassan.
Ndio.
Mpira ukiwa umesimama. Sawa?
Ndio.
Na unatakiwa uanze.
Kabla haujaanza, ikitokea tukio, lile tukio litahukumiwa accordingly sheria inavyotaka.
Inavyotaka.
Sasa kwa sababu ilishahukumiwa kwamba ni direct free kick kuelekea kwenye lango la Azam, kabla mpira haujapigwa, Mbombo amefanya hicho alichokifanya, sawa,
Ndio. Ndio. Amempiga mtu kibao.
amempiga Inonga, sawa. Herisasi kama ile tukio angeiona, anamwambia mpigaji subiri, anamfuata yule, anampa adhabu yake
Subiri. Adhabu gani pale? Usoni. Sio amehatarisha.
ya kupiga. Inafahamika, violent conduct inafahamika, it's a red card, straight red card, sawa,
Ndio hicho kazi. Vitu vingine unaviweka kwenye lugha nyepesi nyepesi kidogo.
ni kadi nyekundu, sawa.
Basi ndio.
Na kama lile tukio limetokea baada ya Mohamed Hussein au Laribwalia ameshapiga ile free kick, mpira uko mchezoni, alafu ndio akapigwa, inakuwa maamuzi ni penalty na kadi nyekundu.
Kadi nyekundu.
Sawa, nimekuelewa vizuri kaka?
Sijui umenielewa. Tumeenda vizuri.
Sawa.
Tumeenda vizuri. Umenijibu vizuri sana. Mechi Elisasi alipambana sana na alipambana kweli kweli.
Alijitahidi sana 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 sana, tuwe
Kwa kweli.
tumpe haki yake.
Ndio.
Mechi ya Simba na Yanga nilisema kwamba nampa 77.5%.
Ndio.
Hii ninampa 8.5%
Popote alipo pale atafute kinywaji chochote cha Bakhresa
as a manager, kwa sababu alitumia nguvu nyingi humo.
Azam Energy anywe, alafu atalipa kwa hela yake.
Yes. Sio kwa ubahili, sio kwa ubahili.
Sasa shekhe, kuna tatizo kwani?
Haya,
Basi agonge Azam Energy kwanza ya kopo, mimi nitalipa.
Zulu, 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 Justin Zulu, Justin yellow card.
Ndio, Justin Zulu.
Kwa nini yellow card? Kwa kosa gani? Deliberate intention ya kumchezea foul, kadi ya njano, sawa, na sio kadi nyekundu, kwa sababu hapa kuwepo na excessive force.
Ndio. Ndio.
Hapa alichokuwa anafanya alikuwa anamzuia POS kupeleka shambulizi, au sio?
Shambulizi.
Kwa hiyo kumtegea.
Kuna kitu hapa nataka kuuliza kazi. Ngoja nichukue mpira maana kukutuma wewe ni mtu mzima.
Twende kaka, uko vizuri bila shaka.
Vitu vyangu hivyo kazi. Hawajaona, Arusha tena. Lete close up.
Tulia.
Bwana direct lete close up. Nitaka kuona napotea kwenye defense. Alichokifanya, namba mpira ninyanyulie tena. Magolikipa ana tabu. Wewe ndo mwamuzi kwenye huu mchezo.
Okay.
Umepuliza kipyenga kwa maana ya umetafsiri kwamba puliza kipyenga.
Bwana, unajua story ya kipenga hii eh? Nitakupa
Naijua hiyo. Naijua hiyo.
story ya kipenga, unaijua ni nini?
Naijua. Hiyo bwana, kuna mtu alikuwa amekaa jukwaa kuu pale.
Ehe.
Alafu akamtuma mtoto.
Sio hii.
Sio hii.
Hii sio hii.
Basi utanipa baadaye.
Hii
Nitasahau swali ambalo nataka kukuuliza.
haya bwana. Sawa.
Utanipa hiyo story.
Sawa.
Umeshapuliza kipyenga kuashiria kwamba ni madhambi.
Ndio.
Mimi ndo nimefanya yale madhambi.
Ndio.
Then baada ya kupuliza kipyenga, mimi ndo ninao mpira.
Ndio.
Kipyenga ushapuliza, nikachukua nikaurusha ule mpira. Adhabu inabaki pale pale au inaongezeka?
Nimeshapuliza kipenga kusimamisha mchezo.
Ndio.
Wewe tunaangalia hapo, kuna vitu vya consider kwamba je, kama ulikuwa kwenye motion kabla wakati nataka kupuliza na nikapuliza na wewe ndio ulikuwa unamalizia, siwezi kukuhukumu. But
Turudie kwenye tukio hapo hapo. Hiyo baki nayo kwanza.
hapa
Rudi kwenye tukio.
yeah. Aha.
Ukapewa mpira.
Aha.
Hiyo vipi? Hapa si darasa huru.
Naam kaka.
Tusio tuna funyanga funyanga.
Sawa, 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 sawa.
Watakuja watoto wetu hapa wa under 17, under 20.
Sawa, nakujibu sasa hivi.
Dakika ya
Ya 11 ya mchezo.
11 ya mchezo. Magoli bado ni bila bila.
Bila bila.
Yellow card ilikuwa inamstahili. Yeah, yellow card hapo inastahili kwa sababu ameutupa mpira kwa umbali upi pia. Tuanga. Unaona eh? Mpira umeenda hapo. Sawa? Na hakutupa kwa chini kupeleka nyuma. Kaurusha kama kwenda juu. Kwa hiyo yeah, kwenye zone ile ile.
Pale alipo Kazi, tutulia kwanza hapo hapo.
Yeah.
Pale aliporusha na tukio lilipotokea,
Tunaita ni playing zone.
playing
Zone. Ni playing zone. Eneo la mchezo.
Umerifaa pia kwenye dakika.
Yeah.
Ulikuwa unasema zilikuwa dakika ngapi?
11.
11 za mchezo.
Yeah.
Ingekuwa dakika 80.
Tunaangalia umefungwa, unaongoza.
Yaani kuvunja sheria au kuto kuvunja sheria
Kuna vitu vya kuconsider. Dakika 80 mchezaji hayuko kwenye hali yake kawaida, hata thinking capacity yake imechoka.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo tunatazama, je, anafanya hivyo kwa ajili ya kupoteza muda?
Ipo hiyo kwenye sheria 17 na mafunzo ya waamuzi.
Ipo. Yes. Kuna sehemu busara zinaruhusiwa kutumika.
Ipo kabisa. Zinatumika. Hiyo sheria namba 18 hiyo.
Exactly. Naomba nimalize na swali letu la leo. Sawa.
Sawa, sawa.
Tumesema wiki ijayo tunataka tuzungumzie Mapinduzi Cup.
Tutakuja na utaratibu maalum. Cup.
Sawa?
Na alhamdulillah jana tumeshuhudia mechi mbili za Yanga na Simba.
Ndio. Ndio.
Yanga akicheza usiku, Simba akicheza saa 10 jioni.
Yes. Sawa sawa.
Na mtangazaji wetu alikuwa ni Idi Salim Kidedea Ulama
Sawa. Akitangaza jumla ya magoli 4 kwa siku ya jana.
kwa siku ya jana.
Au sivyo? Na katika hayo magoli 4, magoli mawili yamefungwa kwa mbali sana.
Tusisahau pia ukitoa Idi Kidedea yupo pia mtangazaji mwingine Ahmed Muhammad.
Musa
Ahmed kule ni Bomba Mfereji, Nyanya Tungule.
Mohamed. Aha. Sasa ba,
Ndio.
twende hapa. Goli la kwanza la Yanga kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup kwa mwaka 2022.
Ala.
Goli la kwanza la Yanga au Young Africans kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup 2022 limefungwa na nani?
Ndio. Mapinduzi.
Hili hapa. Litizameni hili goli vizuri. Sawa? Tulitizame hili goli vizuri. Goli hili ndio goli la kwanza Yanga wamefunga. Mfungaji wa hili goli ni nani?
Ni nani?
Nani kafunga goli hili? Nani aliyefunga? Swali rahisi tu. Nani kafunga goli hili la
La kwanza la Mapinduzi. Huyu beki
kwa upande wa Yanga? Kaka.
nauliza, huyu si tumemwona alopiga mpira? Pengine unataka kujiuliza jina la huyu beki. Jina la huyu beki anaitwa Abdallah Mundhihir.
Abdallah alienda kumkaba Heritier Makambo, mzee wa kujaza.
Mundhihir. Alienda kumkaba Makambo. Makambo anaitwa Abdallah Mundhihir. Nimecheza naye mpira huyu.
Ala, okay.
Naonesha ni mkongwe kiasi gani. Na ndugu yake nimesoma naye. Na nilikuwa mimi nikivaa jezi anakaa benchi.
Hongera bana. Kwa hiyo mfungaji wa hili goli, sisi tunataka kumjua mfungaji wa hili goli ni nani, mshindi wa kwanza.
Ndio. Ndio, ni nani?
Unapojibu swali, ndo huu utaratibu sasa tumeweka.
Ndio.
Unapojibu swali, mwisho wa swali weka namba yako ya simu ili tuweze baada ya kukuthibitishia hapa kwamba fulani wewe ndio mshindi wa zawadi yetu, au sivyo, ya shilingi 10,000,
Ndio. Ndio.
tuweze kumpigia simu tukiwa hapa hapa kwenye show, au sio, tukimwambia bwana, ndugu yetu, wewe ndio mshindi wa zawadi ya mfungaji wa goli la kwanza la Yanga.
Ndio. Ndio. Mshindi. Mfungaji wa hili goli ni nani?
Mfungaji wa goli la kwanza wa timu ya Yanga kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup 2022 ni nani?
La kwanza la kwenye Mapinduzi. Katuandikie kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, ile ya Osman Kazi 1, kisha andika pia kwenye ukurasa wangu wa Instagram Hassan Ahmed underscore Ni Hassan Ahmed underscore. Follow hizo peji, na miongoni mwa masharti ambayo pia tunayo ni kwamba lazima uwe umezifollow hizo peji zetu ya Osman Kazi pamoja na ile ya Hassan Ahmed. Mimi narudi zangu huku bwana kwenye eneo langu, na wewe baki hapo hapo mzee.
Unaniacha? Unaniacha?
Kuna jambo nataka nikwambie. Bana atatufungia kipindi huyo.
Ama kweli mwaka mpya mambo mapya. Tunakushukuru sana kwa kujumuika nasi katika kipindi cha Kipyenga cha Mwisho cha kwanza kwa msimu wa mwaka 2022, na tukutakie jioni njema. Ukumbuka tu marudio yake ni kesho siku ya Ijumaa saa 4 kamili asubuhi kwenye Azam Sports HD1, na marudio ya pili ni siku ya Jumamosi saa 7 kamili mchana ndani ya Azam Sports HD1. Alamsik.